Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wala taj'alna multabisan alaina fanadhillu wa ba'd. Ndugu watizamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha Jiongezee Maarifa, mkiwa nami Ustaz Khalid katika somo la sira, na tukiwa tupo katika ad-darsu sabi', darsa ya saba. Safaratuhu thaniya ila Sham, safari yake ya pili mtume kuelekea Sham. Fil khamisati wal ishirina min umrihi, wakati alipofikia mtume umri wa miaka 25 sallallahu alayhi wasallam, safara ila Sham maratan thaniya, amesafiri kuelekea Sham kwa mara ya pili. Amesafiri kwa lengo gani? Fi tijaratin, kwa ajili ya kufanya biashara, lisayidati Khadijata, ya bibi Khadija. Kwa mara pili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na biashara, na mtume wetu alikuwa ni mfanya biashara. Kwa na sisi tunatakiwa tutafute riski zetu katika nyanja tofauti za kihalali, na tukijikita kwenye biashara itakuwa vizuri zaidi. Thanian, ya pili, wakanat, na alikuwa huyu bibi Khadija dhata sharafin wa malin, alikuwa ni mwenye utukufu na vile vile ni mwenye mali. Alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi yake katika jamii, ana utukufu na mali. Na hii inaonyesha kwa mujibu wa dondoo za wanachuoni, inaonyesha ni wazi kwamba wanawake vile vile wanao uwezo katika Uislamu, wameruhusiwa kufanya biashara, lakini katika mazingira ambayo yataendana na wao, kutokuwa na mchanganyiko na kadhalika wa kike na kiume katika asilimia kubwa sana. Kwa alikuwa ni mwenye utukufu na mali. Tastajiru rijal fi maliha, alikuwa akiwaajiri watu kwa ajili ya mali yake. Anawaajiri watu, anatafuta watu, anawapa mali, anawaajiri yeye anapata na wao wanapata kuendesha maisha yao. Ni sadaka kubwa hii. Thalithan, ya tatu, waqad ikhtarathu lihadhihi al-amal, kwa hakika huyu bibi Khadija amemchagua mtume wetu kwa kazi hii, liannaha, kwa sababu yeye bibi Khadija sami'at bisidqihi, amesikia ukweli wa mtume wetu kwamba alikuwa ni mtu mkweli, wa amanatihi, na uaminifu wake, alikuwa ni mwenye muaminifu, wa akhlaqihi sharifa, na tabia zake tukufu. Kwa hiyo amemchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu amesikia ukweli wake, ukweli wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndizo sifa ambazo tunatakiwa au anatakiwa mfanya biashara awe nazo. Mfanya biashara anatakiwa awe na sifa hizi, na kama wewe unataka kumpa mtu biashara, hakikisha unazitafuta sifa hizi kwa mtu ili uweze kumpa biashara yako. Na tunasema si sifa hizi si kwenye biashara tu, vile vile wale wanaotafuta dada wa kuwasaidia katika nyumba yake, mfanyakazi wa nyumbani. Kwa ni vizuri mno, ni vizuri sana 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 ukachagua mwanamke au mwanamme ambaye atakuwa na sifa hizi za kuwalelea watoto wako, awe ni mkweli, awe mwaminifu na awe ana tabia nzuri. Akhiran, rabian, ya mwisho ya nne, wakana maahu, na alikuwa pamoja naye Khadimuha, mtumishi wake. Yani Mtume alifatana na mtumishi wa Bibi Khadija, Maisaratu, jina lake anaitwa Maisara. Huyu mtumishi wa Bibi Khadija alikuwa anaitwa Maisara. Fabaa wabtaa, basi wakauza na wakanunua. Warajaa, na wakarudi, biribhin adhim, na faida iliyokuwa kubwa. Kwa vile vile katika kuchunga ile amana yako, mali yako, si vibaya vile vile yule unayempa biashara kumwekea mtu kuangalia, je, hizi sifa nilizoambiwa kwamba huyu nitakumpa biashara anazo kweli? Ko ni vizuri kumwekea mtu mwingine wa kumwangalia. Una boti yako, una jahazi yako, unamuweka mtu mwingine pale, unamkabidhi nahodha. Baada ya kumkabidhi yule nahodha, unamweka na mtu mwingine anamchunga yule nahodha. Je, kuna uaminifu? Kuna ukweli? Mambo yanaenda sawa? Unamwekea pale mpaka unaridhika, unaendelea naye yule nahodha au yule uliomweka kwenye duka. Al-asila, maswali tunaomba utujibu katika comment zako. Mata safara Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Sham, wakati gani amesafiri Mtume juu yake rehma na amani kuelekea Sham? Fi marratin, safari hii ya mara ya pili. Walimadha safara, na kwa sababu gani amesafiri? Kaifa kanat sayyidatu Khadija, vipi alikuwa bibi Khadija? Walimadha ikhtarat rasula, na kwa nini amemchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam hadha alamal, kwa ajili ya kazi hii. Man safara ma'ahu, nani amesafiri pamoja naye? Fi hadhihi almarra, katika mara hii. Alkhulasa, ufupisho. Wasafara ila Sham maratan thania, Mtume amesafiri kuelekea Sham kwa mara ya pili. Wa umruhu 25 sanatan, na umri wake akiwa na miaka 25. Fi tijaratin lisayidati Khadija, kwa ajili ya biashara ya bibi Khadija. Wa hiya sayyidatun, na yeye huyu ni bibi dhatu ghina wa sharaf, alikuwa ni mwenye utajiri na mwenye utukufu. Wa kana ma'ahu, na alikuwa pamoja naye ghulamuha, mtumishi wake, mtumishi wa bibi Khadija, Maisara, ambaye anaitwa Maisara. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.